6. Namba 6 huyu ni nani? Eti Nsajigwa mteule.
Tunaenda kumjaa namba 6.
Huyu namba 6 ni nani? Maana mnatutisha sana sisi mashabiki wa Azam. Tunaibiwa Feisal ama inakuwaje?
Kwa namba 6 nchi hiyo ni Fei peke yake?
Wewe hii nchi ukitaja namba 6 bwana unamtaja Feisal bwana. Kuna vitu vingine hapa vishakuwa branded bwana.
Huwezi jua, labda kuna mwingine. Kama 25 ukijua tu ukija Bongo ni wa huku
Ukitaja 17.
Chama.
Umeona hicho kitu? Ndio ninachozungumzia.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo sasa hizi ukitaja 6 nchi hii ligi kuu.
Wala mwaza Fei tu.
Yani lazima tuje namba, yani iende kwa nani? Kwa Feisal. Sio kimchezaji lile eneo, jezi namba.
Namba ya mgongoni.
Ishakuwa branded. Ni saa tukienda national team.
Hiyo nimekuelewa. National team namba 10 ya Mbwana.
Umenielewa? Lazima useme tu Samatta. Yes, kwa kuwa mhusika hajastaafu.
Kuna muda wanapeaga watu na wanavaa pale.
Au ukitaja 27.
Sova hiyo.
Haya sasa. Twende sasa. Mnatutisha bwana. Hii kodi ipoje bwana?
Sasa namba 6 ambayo imepostiwa jana ni mwendelezo wa Simba kwenye kitu ambacho wanakitengeneza. Walianza siku ya nyuma ambayo ilikuwa Alhamis.
Okay.
Zipostiwa jezi tatu. Ya kwanza ilikuwa ni 29, ya pili ilikuwa 7, ya tatu ilikuwa 25. Hizo zote zina maana hizo. Na watu 7, 25.
Ili 29 7, ambapo kwa haraka haraka 29 Shaiva Inonga, namba 7 Shaiva Onana Ronaldo,
Huyo ashaondoka. Sasa anavaa Mutale.
25 alivaa Sabade Piri
Phiri.
Moses Piri, Oku kaivaa
Yes, Moses Phiri.
Moses.
sana hiyo. Msimu wa pita ilikuwa kwa Augustine Okejepha.
Yes.
Okay.
Sasa hiyo tarehe hiyo 29 ni tarehe 29.
Hiyo kodi.
7 ni mwezi Julai, ni mwezi huu wa 7. Alafu 25 ni mwaka 2025. Kuna tukio gani? Tukio yenyewe ndio hiyo namba 6.
Wameanza
29. Hiyo ni tarehe 29.
29. Waliposti hiyo.
Pia tuko jezi tatu, 29, 7, 25.
3.
Tarehe zimepangwa kama inavyotamka hivi, 29, 7, 25.
Ambapo kwenye 29
Ni tarehe 29.
29. Leo ni tarehe 26.
Na 6 ya.
Na amesema siku tatu zinazofuata kwa mujibu wake Ahmed Ally. Ndio hilo unalomaanisha.
Ndio maanisha mimi hilo.
Tunaitoa 29 tunaiweka pembeni.
Pembeni.
Inafuata nini hapo?
7.
7 ambayo tafasiri yake?
Mwezi Julai, mwezi wa 7. Mwezi huu maana yake.
Okay, tunaiweka pembeni.
25. Hiyo inakaa pembeni namba 7 sasa. Inakuja 25. 25 ni mwaka 2025. Kwa hiyo inakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukio sasa ndio jezi ya jana namba 6 ambayo kuna mdhamini mpya wataenda kumtangaza. Jina lake lina herufi 6.
Maana hata Ahmed Ally neno Ahmed.
Hivi beli ina herufi ngapi? Ina herufi ngapi ile?
Yaani hilo neno tu Ahmed lina herufi 6.
Okay. Sasa huyo mdhamini pia naye ana herufi 6.
Mimi la kwangu lina 5. Si brain.
Imepungua moja.
Mpungua moja.
Kevin na ngapi?
6.
Okay, kama
Wewe 6.
Ya kwangu 6.
Msajigwa?
ni nyingi sana. Kwa hiyo mtu au huyo mdhamini mkuu ameenda kumtambulisha, jina lake lina herufi 6. Ikumbuke huyo aliyepo miezi kadhaa iliyopita aliomba mkataba wake uvunjwe. Mambo kidogo hajamuendea sana biashara zake.
Huyo ni main sponsor.
Mdhamini mkuu anayekaa hapa kifuani mbele.
Kifuani. Nishakuelewa.
Hivi kwani Betway ina herufi ngapi?
Hiyo kaka chana nalo.
Sasa huyo ndo hiyo tarehe 29 ataenda kutambulishwa huyo mdhamini mkuu ambaye mimi simjui ni nani. Ambaye atatambulishwa siku hiyo na jina lake itakuwa na herufi 6. Sasa wamefanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Inawezekana angemtambulisha hata huko mbeleni, lakini wameamua mtambulishe mapema kwa sababu wakati wanaenda pre-season kwenye kambi ya maandalizi ya msimu lazima sikuwe na kit zile za mazoezi, sikuwe na jezi.
Ndio.
Sasa hizo jezi lazima ziwe na nembo ya mdhamini. Kwa wasingeweza kwenda na nembo ya mdhamini aliyepita ambaye muda wake ushamalizika. Au wasingeweza kwenda watu mshangae tu na mazoezi, mbona mdhamini mpya hapa alikuwa Kivu, sasa tunamuona Brain. Kwa ndo maana wameamua hiyo siku wamtangaze, lakini pia watambulishe na hizo kits kwa ajili ya mazoezi, ambao baada ya hapo watasafiri kwenda Egypt kwa ajili ya kambi.
Kwa hiyo baada ya hilo tukio maana ndio timu itaondoka. Kwa hiyo ni research ama ukachero ambao umeufanya.
Kwa namba 6 bwana sio mchezaji. Huu ni ujasusi, yani zaidi ya kachero.
Huo jasusi.
Huu ujasusi wa mteule.
Kumbe si mashabiki wa Azam, tuendelee tu.
Na furaha zetu na tuwe na amani.
Kuweni na furaha. Feisal ataendelea kukanda ngano na kuuza ice cream Chamazi.
Kaka, nashukuru sana bwana.
Ali maisha hilo.
Maana pressure bwana imeshuka sasa.
Mko mna pressure?
Pressure imeshuka bwana.
Hakuna mchezaji pale kaka. Pale mzee namba, hakuna mchezaji.
Kuna nilikuwa nasikiliza kipengele cha Fozi mchana. Nimemsikia mchungaji hapa.
Anatamba.
Ana imani kubwa sana Feisal atacheza Simba msimu ujao. Na kwa kodi ya jana kaufia tu kutaja jina, lakini ana uhakika na hilo.
Imani yake itamponya. Ne.
Lakini kuna kitu kingine watu wengine kwa tunajiuliza.
Yeah.
Ni rahisi kiasi gani Azam kumwachia Feisal? Ili hali sajili ambazo amezisajili mpaka sasa sijaona sajili ambayo unaweza kusema bwana hawa watu msimu unaofuata na nafasi ya pili wanaweza akapambania.
Yeah. Na sasa jiri tu
Utaheshimu eneo la goalkeeping kurudishwa kwa Manula ambao watu wengine tuna imani kwamba anaweza akarestore performance yake akarudi katika kiwango fulani chenye uweni.
kwa Aish. Akipata muda atarejea.
Lakini haya maeneo mengine yani hayatishi.
Yeah.
Ukasema bwana hii msimu unaofuata tuweke level ya kuwa yani kwenye title race. Ni kitu kigumu sana. Hatujui kama kuna usajili mwingine mkubwa utaufanyika, lakini mpaka saizi Azam usajili pekee ambao ameufanya wa kutisha ni kocha.
Yaani huko mbele. Pekee ni kocha peke yake ndo ametisha.
Mtanisaisha nyinyi wengine.
Ni kocha peke yake. Sababu kama usajili wa Himidi, Himidi mimi nahisi anaandaliwa kuwa kocha msaidizi.
Sasa profile
La Miklawi.
Au hautishi. Yaani la Mekilawi aliyekuwa bora msimu juzi huyu na huyu msimu uliomalizika hivi karibuni ni usajili wa kawaida. Hautishi. Lakini pia kuna usajili wa yule ametoka Egypt.
Nani anamzungumzia?
Mohsen Malima.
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 Na wenyewe pia ni usajili ambao hautishi. Na kwa hiyo hata ukifuatilia kwenye tetesi bado huoni lile eneo likiguswa sana zaidi ya kubomolewa. Kwa hiyo kweli kama ni kweli Azam wanahitaji, inawezekana sio ubingwa, labda kupambana. Nimesikia msimu ujao wanatamani wafike hata angalau hatua makundi ya kombe la shirikisho. Na ndio maana pia wapo na kocha wa kiwango cha juu bwana Frey Bank. Kwa kama kweli wanatamani kufanya hivyo, unaona kabisa eneo la Feisal bado linamhitaji kuendelea kuwepo. Kwa huo pia unaongeza ugumu. Lakini pia hata tetesi za jana za Simba kuona wanaoshana na mtu kama Neo Maema, si Thapelo Maseko. Yaani kama unampata Neo Maema una haja kuhangaika kwa Feisal. Kwa sababu kile ambacho anakupa Fei, Neo Maema pia anaweza akacheza kwenye hilo eneo kwa ubora wa hali ya juu, na ukizingatia pia Neo Maema hata kwenye experience wise ni yupo juu zaidi ya Feisal. Kwa hiyo tunakubaliana hapa, moja ya kitu ambacho Feisal amekuwa akidaiwa sana tangu yupo Yanga ni uexceptional wake kwenye mechi za kimataifa, huo unakosekana kabisa kwa club level.
Ndio.
Yaani Fei anaweza kaubonda humu ndani vizuri tu, lakini ikija Champions League hapa, Confederation Cup hii hapa, Fei sio yule. Hata ule msimu ambao ondoka Yanga, Yanga walikuwa na mechi 4 hapa, zaidi ya 4 za hatua awali ya kombe la ligi mabingwa, baadaye akaangukia shirikisho.
Okay.
Zote hizi Fei alicheza, lakini hakuwa na huo exception kwamba kweli hapa kuna utofauti Fei kauonesha kwenye michuano ya kimataifa. Ameenda Azam pia msimu uliopita amecheza na EPR. Yaani sio Fei yule ambaye tunamuona kwenye ligi. Kwa hiyo jambo Fei mpaka saizi bado anadaiwa, hajaweza kuonesha.
Okay.
Lakini ukiwa na Neo Maema kutoka Mamelodi, kama ni kweli Simba na watakamisha dili lake kwa mkopo, maana una haja kuangalia kwa Fei, kwa sababu kumtoa Fei watatumia gharama kubwa kuliko gharama ya mkopo ya Neo Maema.
Wewe binafsi unaamini uwezekano wa Fei kwenda Simba ni mdogo sana?
Mdogo sana. Yaani saizi ni asilimia 95 kwa 5.
95 kwa 5.
Kwa 5. 95 na saria Azam, 5 aende Simba.
Aende Simba. Okay, na hawa wengine ambao wanaendelea kutajwa, mfano hizi tetesi ambazo zinamhusu Ismail Mgunda. Mashujaa hivi hajamtangaza kwamba amerudi?
Ushamtangaza.
Washamtangaza.
Wamemtangaza.
Kuna jambo katikati hapa sijaelewa.
Ile sidhani kama atachezea Mashujaa, ni
Yeah.
Sasa Mashujaa
ngumu sana huko.
Kwa nini?
wanamdai, ndio maana amemtangaza.
Wanamdai nani?
Wanadai signing fee ya kutoka Mashujaa kwenda AS Vita.
Signing fee inachukua timu?
Yeah? Signing fee, no, ada ya usajili, kumrazi.
Signing on fee na ada ya usajili tofauti yake ni nini? Au umetupiga
Ada ya usajili ambayo inalipwa kwa mauzo, basi ni pesa ya mauzo.
Au wao wakati wanamnunua kipindi kile.
Pesa ya mauzo ya kutoka Mashujaa kwenda AS Vita.
Ndio wanadaiwa wale Vita Club.
Ndio hiyo ambayo hiyo wanaidai Mashujaa. Hivi ada ya usajili ndio signing fee.
Sasa nakuuliza wewe, maana umetuletea misamiati miwili kwa wakati mmoja.
Si umezoea Kiingereza signing fee na signing fee ni pesa ambayo ya kusaini mkataba. Itakuwa ndo ada. Sasa hii ni pesa ya mauzo ambayo wanaidai Mashujaa.
Kipindi kile anauziana sasa.
Wanauziana wao na AS Vita.
Anatoka Mashujaa anaenda Vita Club. Kwa hiyo Kulikuwa kuna makubaliano kutoka kwa awamu.
Ndio maana wao Sasa pesa bado hawajaipata mpaka hadi leo hii. Japokuwa taarifa zilizopo kwamba Singida Black Stars ndio wao wanaelekea kumsajili
Mgunda anaenda tena Singida, sio Simba tena.
Singida, sio Simba. Sasa Mashujaa wamefanya vile kwa sababu wao wanadai. Ngoja tumtambulishe kijana anarejea.
Kwa hii ndio njia sahihi sasa.
Hiyo ni kujipa furaha tu kwa sababu unayemdai ni mtu mwingine na huyu anakwenda ni sehemu nyingine.
Ila Mgunda ofisini kwake ana ofa mbili.
Okay. Anaofa
Wamemfuata Simba pamoja na Singida Black Stars.
Japokuwa Simba inaonekana
Kwa hiyo hayo madeni kwa hawa majanti wawili ni rahisi kulipa na akaja akachezea timu ambayo yeye atachagua kati ya hizo mbili.
sasa talipaje kati ya anayedai ni mtu mwingine? Yaani hiyo ni ngumu.
Post.
Unajua hiyo Mashujaa si nisemaje, lakini ina ugumu wake kwa sababu kama unamdai mtu pesa ambazo club nyingine, hauwezi kuzuia huyu mchezaji kwenda club nyingine. Maana mara ya kwanza mlikubaliana mtalipana hivi.
Hiyo kisheria ama maoni yako.
Kiutaratibu tu ilivyo. Kiutaratibu ulivyo. Kwa sababu ule ushamuuza kwenda kule, mkakubaliana mtalipana hivi.
Utaratibu.
Kama kavunja makubaliano, maana inabidi wewe ukamshtaki. Mchezaji huwezi kumzuia move. Maana pale mkakubaliana mchezaji akaenda kucheza, ulikubali ukamtoa kwenye mfumo, ukampalizia na vitu vingine kama hivyo. Akaenda kwenye timu nyingine ambayo imemsajili, ambayo ni kule si Vita. Maana yake timu ambayo itamsajili saizi Mgunda itahitaji viambatanisho kutoka AS Vita, sio Mashujaa. Kwa sehemu pekee ya Mashujaa kudai haki ni kuwashtaki wale wanaowadai, lakini sio kwa Mgunda. Kwa hiyo kwa Mgunda kama kuna afa zipo, yeye anaweza kaenda sehemu yote ile.
Ila hapo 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 kwako nyumbani hapo kwa mabosi.
Basi Azam.
Yes. Ibenge si leo alikuwa kwenye mwewe, akamwambia mabosi, bwana nimepata tetesi.
Okay.
Injini yangu inawaniwa na vilabu. Bwana, iko kisiende kokote, nataka kuitumia kuitengeneza timu.
Ambayo ni Feisal.
Yes, Feisal. Sema huyo ndio kiini changu mimi.
Lakini wewe kwa mtizamo wako, hata kama yeye anasema kwamba ni kiini chake, kwa sajili ambazo zimefanyika mpaka sasa, karibu wachezaji 4 hadi 5.
Kwa hiyo
Malima, Lameck Lawi,
Malima, Lameck Lawi, Midi 4.
Aishi Manula, Himidi Mao, hao tunawazungumzia. Nafikiri ni wachezaji ambao wataisupport ile profile ya Ibenge kwa engo ya ushindani wa mataji. Akafikia huko.
hapana, nahisi kuna
Angalia ushiriki wa Azam msimu unaofuata hadi michuano ya CAF.
yes, nahisi bado kile kitu ambacho tunatarajiwa tungetamani tuione kwa Azam bado hajakifanya. Lakini zaidi ni kuboresha wale waliokuwa nao, lakini baadaye sasa wanaanza
Kwani Azam alikuwa na timu mbaya mbovu kiasi hicho msimu uliopita?
tokea pale wameanza kuachana na wachezaji wazuri akina Jibril Sillah. Nikasema hivi Azam wanataka nini? Pale nitarajia sana ndio uongeze quality players pale ili waendelee kuboresha ile timu.
Sila katoka, replacement yake ni nani mingi?
Yes, baadaye nahisi nafasi yake bado.
Bado.
Yes.
Maana kilo ni pengo tayari. Lakini dirisha bado lipo wazi.
Ya pengo lipo wazi.
Bado mpaka mwezi Septemba.
Yeah. Kwa hiyo nahisi kuna improvement kubwa zitakuja. Lakini pia umezungumzia kwenye ile issue ya namba 6. Kwangu mimi nikaona kama watapata ule mkopo kwa Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns. Kama umfahamu huyu ndio captain, kama umfahamu unaweza ukaenda Uganda kwenye mashindano haya ya CHAN, atakuwepo, ndio anavaa usinga pale. Moja ya attacking midfielder mzuri sana. Kama ukimpata hata ukampa jezi namba 6 ni identity kubwa sana, kwa sababu amefanya achievement kubwa sana akiwa na Mamelodi Sundowns. Sawa? Kwa hiyo hata wakisema wakipata tu usajili wa Neo Maema wa Mamelodi Sundowns, kwa sababu ana mkataba na Mamelodi, inabidi Simba waangalie kama watapata kwa mkopo au watauvunja, kwa sababu ni hela kubwa sana itatumika. Na yes, ana mkataba na Mamelodi Sundowns.
Kwa yule bado ana mkataba. Kwa hiyo ugumu ni issue ya Simba kwamba kuvunja mkataba.
Kuvunja mkataba, yes.
Otherwise wamchukue kwa mkopo.
Yes, kwa sababu ana mkataba wa mwaka mmoja.
Sisi hizi tushakuwa majiant kwenye soka la Tanzania.
Kwa hiyo wakiweza sasa huo msuli sasa, ukisikia mzee kavunja
Mbona mnatutisha? Thamani yake ni kiasi gani kwanza?
Mbona kwani kwa mkopo kuna shida uchukue kwa mkopo?
Maana msio mnatutisha tu nje.
Kuna shida?
Vyovyote inavyokuwa, si kuna option. United si tumempeleka kwa mkopo Barcelona nani Rashford. Kuna option ya kumnunua.
Bado na shida.
Na hiyo ndio njia rahisi na nyepesi kwa Simba.
Euro milioni ngapi sijui 30. Bwana mkiridhishwa mnamchukua.
Mchukua Neo Maema kwa sababu mtu mwenyewe pia hapana nafasi ya kucheza sana. Yaani mpaka amepata nafasi ya kuwa captain wa Bafana Bafana kwenye CHAN.
Hizo ndo factors sasa mnaweza katueleza.
Unajua Bafana Bafana imechukua wachezaji wengi ambao hawana timu, wale ambao ni seniors, na wengine ambao mikataba yao imeisha, na wengine ambao hawana nafasi kwenye timu zao ndio wamekuja huku, na timu za vijana ndio ambao wamekuja kwenye CHAN. Kwa hiyo kumwona Neo Maema huku maana yake hayupo kwenye mpango wa Mamelodi kwa msimu ujao, kwa sababu wachezaji wote ambao wapo kwenye mpango wa Mamelodi msimu ujao sasa hizi wako pre-season. Kwa hiyo ukimwona mtu yupo huko maana yake huyo hata kwenye mazungumzo ya mkopo ni rahisi kumpata. Maana mimi naamini bora Simba atumie nguvu kwa Neo Maema sio kwa Feisal, kwa sababu pesa ambayo itamwagika Fei ni kubwa mno, na inawezekana pia wakaenda naye wasifanikiwe, dirisha ikawa limefungwa.
Okay.
Ile na kitu ninachokiona mwanzoni ni kwamba mjenzi unajenga nyumba yako, lakini kuna vijana wanatokea huko wanachukua nondo, mabati na nini wanakuvurugia. Maanake Simba silikuwa anajenga timu, Yanga anakuja ni kama anakuja anaiba nondo ili usijenge vizuri.
Kwa hiyo una hofu na huu usajili Yanga anaweza kapita nao?
Lakini mzee, lakini rais wao kaamua, kasema nivunje kwanza, avunje benki na vitu ninavyovisikia kama kuna vyuma kweli vile ninavyovisikia vinakuja hapa.
Kwani Yanga kaiba nondo gani Simba?
Na alafu tukapata na usimamizi mzuri, ligi yetu itakuwa kubwa sana. Ndani ya miaka miwili tutapata timu itakayochukua klabu bingwa barani Afrika.
Okay. Dakika 19 zimesalia, saizi 18 zimesalia bwana, kwa timu mbili kamili za usiku. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tarehe dakika chache zinazofuata na taarifa kutoka kwa wananchi Young Africans. Kesho chuma kingine kinashuka. Kwa kama jana ulipata mshtuko wa moyo, kesho inaweza kuwa ni mshtuko wa sikio.
Figo.
Sikio.
Au ini.
Sasa huo asikio mbona mdogo itakuwa kichwa.
Hujai. Sikio linauma kaka. Sikio.
Wewe shepi wa ngumi ya kichwa.
Ngumi.
Na kichwa au ngumi ya jicho.
Sasa kichwa ya jicho afu unaona nani zile nyota.
Je, kama nani yule, kama kaoneka. Niliona makaburi, niliona nini?
Sasa hiyo tabia nilikuwa nayo.
Kuna mwamba leo kapasuka hapa ngumi ya mchana mchana leo.
Kwenye makuzi yangu ndio ilikuwa tabia sigiza. Kwa hiyo unachukua ile kanda mbili, unajua kanda mbili? Open shoes ile. Ndala wanaita.
Ndala ndio.
Ile ukitembea na taa ile usiku tulikuwa tunafanya matukio. Hiyo sasa kwenye makuzi.
Unapiga na watu usoni.
Sina kuwekea taa hivi ya kumulika usoni.
Sasa watu wanagiza.
Ile ukipata wengi tu upita na ndala.
Na mchana.
Ili nikuibie maembe pale. Unajua nimekuja kuiba embe. Nenda break itarudi bwana hapa.
93.7 93.